Bizami anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'a. Faltaja'tu ila fadilatikum sa'ila hal hadha alhadithu sahihun wa ma huwa qawlu alulama fi hadha al-amri ash-shani'. Hilo ni swali. Namna lilivyopokewa ni kwamba tumepokea kutoka kwa ndugu yetu Muislamu swali. Anasema katika swali lake, kumekuta kutupiana maneno ndani ya siku hizi tulizonazo dhidi ya kadhia ya kutawala mwanamke, utawala ambao unaenea kwenye vitu vingi, kwa mfano kama vile kutawalia nchi, kutawalia mkoa, kutawalia, kutawalia, kutawalia. Matupiano ya maneno hayo yamesababishwa na madai yao kupitia neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, lan yufliha qaumun wallau amrahum imraa, kwamba hawatofaulu watu ambao jambo lao wamelitegemeza litawaliwe na mwanamke. Bwana mkubwa huyu anasema, nikategemea nikaja moja kwa moja mpaka kwa mtukufu wenu kuja kuuliza, je, hadithi hii inayotumiwa huko mitaani kwetu ni sahihi? Na je, ni ipi kauli ya wanawazuoni kuhusu jambo hili ambalo siku hizi limeenea kwamba mwanamke hawezi kutawala kupitia hadithi hiyo? Aljawab, hadha alhadithu sahihun la raiba fihi. Cha kwanza, hadithi hii ni sahihi, hapana shaka ndani yake, na inapatikana katika Sahihi Bukhari namba 4425. Waqad nassa al-ulamau ala anna hadha al-haditha laysa amman ala kulli imra'a, wametinda wanawazuoni kwamba hadithi hii haiwaenei wanawake wote. Falnabtadi bima qalahu al-allama ad-Doktor Yusuf al-Qaradawi. Hebu tuanzie kwanza na aliyoyasema al-allama Dr. Yusuf al-Qaradawi. Fa innahu qala hal yu'khadhu hadha al-hadith ala umumihi au yuqafu bihi 'inda sababi wurudihi, wa dhalika lamma mata imrator a'ni Kisra malik al-Fursi wa hakamu bintahu allati laysa laha ilmun wala hikmatun wala itqanun wala qudratun ala idarati shu'uni dawla. Anatuuliza Dr. Yusuf al-Qaradawi, je, itachukuliwa hadithi hii juu ya uamu wake kama Mtume alivyosema watu waliomtawalisha mwanamke hawatofaulu, tuchukue hivyo hivyo kwamba ni mwanamke yoyote, au watu watasubiri kwanza kujua sababu ya kuja hadithi hii halafu ndio waitumie? Jawabu hapo hakutuwekea, lakini tutalikuta huko mbele insha Allah. Sababu yenyewe ya kupatikana hadithi hii ni kwamba bwana Emratori alipokufa yule Kisra ambaye ni mfalme wa Iran, alipokufa tu watu wa Iran wakamtawalisha kumfanya ni hakimu mtoto wa kike wa bwana huyo, mtoto ambaye hana ilmu, hana hikma, hawezi kuendesha mambo vizuri, wala hana uweza wa kutawalia mambo ya dola. Hiyo ndiyo sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari hiyo kwamba huko Fursi huko kumetokea hayo, akazungumza maneno hayo. Je, tuichukue hadithi juu ya uamu wake au twende kwenye sababu ya kupatikana kwa hadithi hii?
Asema fala haraja bitawliyati almar'a wilayatan udhma in kana ladayha ma yu'tabaru shar'an min alilmi walhikmati walitqan ala tawliyati shu'uni imarati dawla. Hapana ubaya wowote kutawalia mwanamke utawala ambao ni mkubwa, ikiwa pana mbele zake kile chenye kuzingatiwa kisheria ambacho ni ilmu, hikma, kuendesha mambo vizuri, pia kutawalia mambo ya kuamirisha dola au kusimamisha dola. Wala nat'anu ala almar'ati almashghulati bilumuma min tarbiyati alawlad wa shu'uni albayt bilibtiadi an umuri siyasiya walidariya wa halumma jarra. Pia hatutii illa yoyote kwa mwanamke ambaye ni mwenye kushughulishwa na umama kule nyumbani kwake kutokana na kulea watoto pia na mambo ya pale nyumbani. Hatutotia ila yeye kukaa mbali na mambo ya kisiasa na mambo ya kujenga nchi. Ndivyo inavyotakiwa hasa, akiwa anashughulishwa na mambo ya umama, anashughulishwa na mambo ya nyumba, asijishughulishe sana na mambo ya kisiasa wala mambo ya kujenga nchi. Amma almar'atu allati laysa laha a'da'u tarbiya wa 'indaha min alfaraghi walfadli walquwwati walilmi wadhaka ma yumkinu an tashtagila biha fi 'amalin 'am, fama alladhi yamnauha min alintikhabi walishtighali bihadha al'amali al'am. Ama yule mwanamke ambaye hana yeye tabu ya ulezi na ana yeye nafasi pia, akiangaliwa ni mbora zaidi kuliko huyo mwanaume anayeshindania nafasi hiyo, lakini pia anayo ilmu na uwerevu kiasi ambacho anaweza yeye kushughulika na mambo ambayo ni ya utawala wa watu wote. Sasa ni kipi ambacho kitazuia yeye kuteuliwa na kushughulika na mambo hayo ambayo ni ya kutawalia watu wote? Jawabu ni kwamba hakuna cha kumzuia. Waman istadalla ala alman'i biqawlihi ta'ala waqarna fi buyutikum, ambaye atatoa dalili kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka liliyopo katika Suratul Ahzab aya ya 33 linalosomeka waqarna fi buyutikum, kwamba wanaambiwa wanawake tulizaneni majumbani mwenu, sitoketoke nje, mambo mengine hayawahusu. Mtu akichukulia, akitoa dalili kupitia aya hiyo kwamba mwanamke hawezi kunyang'anyia nafasi za uongozi huku nje, fa inna nunabbihuhu biqaulina, sisi huyo tutamzindusha kwa neno letu, minal ma'lumi alladhi la yunazi'u fihi ahadun anna hadhihi al-aya khitabun linisai nabii sallallahu alayhi wasallam. Hicho ndio tutakachomwambia kwamba inavyojulikana na watu wote, watu wa kiilmu, ni kwamba aya hii walikuwa wanasemeshwa wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walihadha ajaza almuslimuna min ghairi nakirin lilmar'a fi zamanina, ajaza almuslimuna min ghairi nakirin lilmar'ati fi zamanina hadha an takhruja muallimatan au tabibatan au mumridatan au ghaira dhalik au ghaira dhalik min al-a'mal al-mashru'a. Kwa sababu hiyo basi wamejuzisha Waislamu pasi na pingamizi yoyote kwa mwanamke katika zama zetu hizi, kwamba mwanamke anaweza akatoka hali ya kuwa ni mwenye kufanya kazi ya ualimu, kazi ya udaktari, kazi ya unesi na zisizokuwa hizo katika zile kazi ambazo kisheria zinafaa. Kwa hiyo tuchukue kwanza kipande cha kwamba aya hiyo waliambiwa wake wa Mtume, halafu tuangalie na wake wa Mtume nao walilifanyia kazi vipi hilo. Thumma inna hadhihi alaya lam tamna umma almu'minina afqaha nisa'i alalam Aisha radhiyallahu anha an takhruja wa tusafira ila al-Basra Ala ra'si jaishin fihi kathirun min al-ashab wa fihi ithnan min al-asharati al-mubashirin bil janna Talha wa Zubair min al-mubadarati bil qisas min qatlati Uthman radhiyallahu anhu. Kisha hakika aya hii walioambiwa wake wa Mtume haikuweza kumzuia mama wa waumini ambaye ni mwenye ilmu zaidi ya wanawake wa ulimwengu, Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwele radhi, haikumzuia aya hii kutoka nyumbani kwake na kusafiri mpaka Iraki kule Basra, hali ya kuwa ni kiongozi wa jeshi, jeshi ambalo lina masahaba wengi, na katika masahaba hao waliomo na masahaba wawili katika wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo, ambaye ni Talha na Zubair. Lengo la kukokota jeshi hilo kwenda nalo Iraki ni kufanya haraka kwenda kulipa kisasi kutokana na kuuliwa Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Fahadha la yunkiru ahadun minna kaunahu ijmaa, hili hakuna yoyote katika sisi atakayepinga kwamba hiyo ni ijmaa. Muda Bibi Aisha alikuwepo na maswahaba walikuwepo na walikuwepo wale wawili ambao kuwa walibashiriwa pepo, hiyo ni ijmaa. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam la tajtamiu ummati ala dhalala, na hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshasema kwamba hauwezi ukakusanyika ummati wangu kuhusu jambo la kidini kisha ukawa umekusanyika juu ya jambo la upotevu. Hauwezi ukapatana ummati wangu kwenye jambo la kidini kupatana kwenye jambo la upotevu. Hadha tuyafahamu ni vyema haya. Waqad walla sayyiduna Umar ibn al-Khattab Ash-Shifaa bint Abdillah al-Adawiyya ala as-suq tahtasibu wa turaqibu wa huwa durbun min al-wilayati al-amma. Alitawalisha Sayyidina Umar bin al-Khattab kumtawalisha Ash-Shifa bint Abdillah al-Adawiyya juu ya mambo ya soko, kwamba atawalie pale sokoni mambo ya uhasibu, mahesabu yote yako chini yake, lakini pia mpangilio wa soko namna litakavyokwenda, mambo yote yatakuwa yako chini yake, na kila atakayekuja kuingia sokoni akifika pale na shughuli za kisoko ajue mkubwa ni huyo Shifa. Na hiyo ni namna katika kutawalia ambako ni kutawalia kiujumla au kutawalia jambo la watu wengi. Wa bidhaa fala mani'a bitawliyati imra'atin wilayatan 'uzma in kana ladayha ma yu'tabaru shar'an min al-ilmi wal malaka wal jaraa. Kwa sababu hii basi ni kwamba hapana kizuizi cha kutawala mwanamke kutawalia huo utawala ambao ni wa watu wote, ikiwa pana mbele zake kile chenye kuzingatiwa kisheria ambacho ni ilmu, kipaji pamoja na ujasiri. Akikamilisha hivyo tayari anakuwa ameshatimiza yale yanayomfanya anaweza kutawala. Na hayo tuwashuhudia kwa mama yetu kwamba yuko nayo. Faqad qala al-allamatu Shaykh Muhammad al-Ghazali inna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qaraa ala an-nasi fi Makkah surata an-Naml wa qassa alayhim fi hadhihi as-sura qissata ammatina Bilqisa malikati Saba allati qadat qaumaha ila al-falah wal aman bihikmatiha wa dhakaiha, haythu qala qaumuha nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid fal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Na hakika amesema al-Allama Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali ambaye ni hujjatul Islam kwetu sisi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma wakati alipokuwa Maka, kuwasomea watu wa Maka, ikiwa na maana iliteremka Maka hiyo aliyoisoma, aliwasomea Suratun Naml na akawaelezea ndani ya sura hiyo kisa cha shangazi yetu Bilqis ambaye ni malkia wa mji wa Saba kule Yemen, malkia ambaye Aliwaongoza jamaa zake kwenye kufaulu, pia kwenye usalama. Aliwaongoza akawapeleka kwenye kufaulu na kwenye usalama, kutokana na hikma yake aliyojaaliwa na Mwenyezi Mungu na werevu wake. Hilo lilitokea wakati jamaa zake waliposema, sisi ni wenye nguvu mno, alafu tukikumbana na watu wanaotaka kupigana na sisi twaweza kutesa kweli kweli. Kwa hiyo tutawatesa hao mpaka wataelewa sisi ni kina nani. Cha kufanya sasa, Bilqis, jambo liko kwako, angalia wewe sasa, wewe watakaje? Sisi tuko tayari na hivyo. Kiufupi ni kwamba Sayyidina Suleiman alayhi salam, wakati alipoletewa ile habari na yule ndege Hudhud kwamba kuna habari huko Saba huko kuna mwanamke nimemkuta anawamiliki watu, halafu wanajiarshi kubwa, wanasujudia jua, hawamsujudii Mwenyezi Mungu. Yule Sayyidina Suleiman alayhi salam akapeleka ujumbe kule, ujumbe uliosema ya asema bismillahir rahmanir rahim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin, ambao ujumbe hasa ulianzia kwenye bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ujumbe ulianzia hapo kwamba barua yasema Bilqis anawasomea jamaa zake, hii yasema hivi: bismillahir rahmanir rahim, msije mkajifanya wakubwa juu yangu, nataka mnijie hali ya kuwa ni wenye kufuata hiki mnachokitaka mimi. Hapo ndio akawashauri, akawataka ushauri wale wazee na wale majemedari. Wakati huo kuna dhukur na kuna rijali kwenye ile kundi lake, wote tafsiri ni wanaume, lakini adhukur ni wale ambao yawezekana huyu tunaweza tukabahatisha akawa kiongozi, lakini rijali ni wale ambao ule uongozi wanaujua na wakipewa wanaongoza vile vile. Sasa wakati alipokwisha isoma ile barua akasema, ya ayyuhal mala aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amra hatta tashhadun,